Watu hawa uniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kumbe akasema wale watu ni wanafiki. Kumbe leo hii unafiki ni mwingi kanisani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ninaomba uweke moyoni hichi kitu kwamba usipokuwa na Yesu rohoni hauko salama. Mtafute Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uwe salama. Shetani anaweza atakuacha kwa sababu uko na Yesu rohoni. Maana Yesu akasema, nisipokaa ndani yako, unaona, wewe hauwezi ukafanya lolote. Biblia imesema kabisa kwamba asipokaa ndani yangu mimi siwezi chochote. Hata nikijidai kwamba natafuta mafanikio, mafanikio haya yatakuwa ni ya muda mfupi tu, lakini nikiwa na Yesu rohoni, yeye atanisaidia kupata mafanikio, kwa sababu Yesu ni yote juu ya yote, ndani ya yote na katika yote na kwenye yote. Yesu ni yote. Kumbe kama nikiwa na Yesu rohoni, mimi yote ni rohoni, mimi yote nitapata, kwa sababu niko na mwenye.
Faraja Jeremiah ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe aliyeokolewa na Yesu. Kwa kusema hivi ni kwamba Yesu ameniokoa, amenitoa mbali ambapo nilikuwa siwezi mimi kujiokoa, ila yeye ameni.